Taarifa kutoka Washington DC, Marekani. Jamhuri ya Kidemokrasia ya CONGO na Rwanda wametangaza kuendelea na dhamiri yao ya kutekeleza mkataba wa amani uliotiwa saini mwezi Juni 2025 licha ya kuchelewa kwa utekelezaji wa baadhi ya vipengele muhimu vya makubaliano hayo. Tamko hilo limetolewa jana Jumatano katika kikao cha pili cha kamati ya pamoja ya usimamizi kilichofanyika mjini Washington kwa usaidizi wa Marekani. Kikao hicho pia kilihudhuriwa na wawakilishi wa Qatar, Umoja wa Afrika na wadau wengine wa kimataifa. Katika tamko hilo la pamoja, pande zote zilikiri kuwa utekelezaji wa baadhi ya vipengele umepitia changamoto na kuchelewa kuliko ilivyotarajiwa, lakini juhudi za kusongesha mbele zitaendelea. Mkataba huo unalenga kumaliza miongo ya migogoro mashariki mwa DRC na unahusisha kuondolewa kwa vikosi vya Rwanda, kuundwa kwa mfumo wa usalama wa pamoja pamoja na mahusiano ya kisiasa. Msemaji wa Marekani Massad Boulos amesema hakuna muda wa mwisho uliowekwa kwa baadhi ya vipengele, lakini hatua zilizochukuliwa zinaonyesha maendeleo ya kweli. Wakati huo huo, pia waziri wa mambo ya nje wa DRC amesisitiza kwamba mchakato huo unahitaji uvumilivu, lakini amani ya kudumu ni lengo letu kuu. Wachambuzi wa usalama wanatoa wito kwa pande zote kuonyesha uwazi na kasi katika utekelezaji wa makubaliano hayo, huku machafuko yakizidi kuripotiwa katika maeneo ya Kivu Kaskazini na Ituri. Tutakuletea taarifa zaidi kadri mchakato huo wa amani unavyoendelea. Endelea kufuatilia MWK TV.